Msemaji wao na kumkuwa mgeni rasmi mchezo leo na timu inapata ushindi wa goli 1-0.
Wamemteua wao bwana.
Japo
Ana haki yake, ana haki yake.
Wamemteua wao, wameona anafaa.
Ndio kiongozi wa mashabiki yule. Ubaya. Ubaya. Ubaya.
Ya
Beni, ongea kujiamini, jiamini.
Simba unaiona wapi kwenye mashindano haya?
Beni jiamini.
Naiona mbali.
Beni jiamini.
Mbali kwa kiwango.
Beni jiamini.
Mmeshinda bao 1-0, mmeondoka na alama tatu.
Beni jiamini, usiogope, jiamini.
Neno moja kwa watani zenu Yanga.
Wakaze.
Unatoa kichwa chako peke yake.
Wakaze, hii michuano sio ya lele mama. Haya, hizi timu sio wezi kusema ni Namungo, sijui Mashujaa. Hizi timu za maana zinacheza kwa mipango. Umeangalia jana ball possession ni 72 kwa 38, lakini kama 72 kwa 38, 72 si kwa 38, kitu kama hivyo. Je, mwisho wa siku magoli matokeo ni ngapi ngapi?
2-2.
Lakini ball possession 32 kwa 78.
Nani
Walitawala mchezo.
Utie akili. Yanga ameachiwa wacheze mpira. Wao wakasema njooni, njooni, njooni. Tukiukamata tunautupa pembeni kwa sababu wana wachezaji wenye mbio. Kwa mnapata tabu tena kufukuza.
Waliingia kwenye mtego.
Mbinu.
Walisema achia tufanye nini wale?
Kwa hiyo mnyama unamuona fainali.
Acha, pasi moja twende kwao.
Waambia njooni. Njooni. Sisi tunajilinda. Sisi mnatupressurize.
Yeye kasema wanapenda vitu vitamu na waletea tende.
Njooni. Ila tukiukamata tunautupa.
Nyinyi sasa mnyama mnasema ni wakali wa itikadi. Mnajiona fainali?
Tunaingia na kombe tunachukua shirikisho.
Tutaenda mbali zaidi. Simba iliyocheza leo sio itakayocheza mechi ijayo. Vitu viwili tofauti. Kama uamini, subiri muda utaongea, tuombe uhai kwa Mwenyezi Mungu.
Mnawachanganya Fadlu anakuchanganya.
Fadlu ni kocha yule.
Uzuri wa Fadlu anasikiliza watu wanasema nini. Na ndio maana hata mposema sabu sabu anafanya.
Ego mama.
Wenzenu hawasikilizi. Wenzenu hawasikilizi.
Watasema kwa nini Gamondi alifukuzwa?
Fadlu bonge la kocha.